Itegemee neema ya Mungu kutoka katika mabaya au ubaya unaokuzingira katika maisha yako, katika kazi zako, katika eneo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tucheki katika Biblia, katika kitabu cha Tito sura ya pili, Tito sura ya pili mstari wa 11 wa 12. Biblia inasema hivi: maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Zingatia, Biblia inasema hivi, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote wote wote, haijamchagua, imefunuliwa. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote wote, narudia tena, wote, imefunuliwa. Halafu nasema yunayo inaelezea hiyo neema ya Mungu inafanya kitu gani. Inasema hivi, nayo yawafundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu, Mwokozi wetu. Kwa hiyo utagundua hii neema ya Mungu inalenga mwanadamu kukataa ubaya wa dunia hii, mambo mabaya ya dunia hii ambayo yanamzingira mtu. Ushawahi kuona mtaani kuna mtu lakini yuko amezingirwa na mabaya na mabaya kiasi ambacho hayo mabaya yanamfanya asistahili mahali fulani, lakini huo ubaya ukiondoka tu, huyu mtu kuna mahali anakuwa na sifa ya kustahili katika eneo fulani. Neema ya Mungu inavyokuja inamfundisha mtu ndani yake, kwa sababu mtu yoyote kama neema ya Mungu inafunua wokovu wa Kristo, wokovu maanake hii neema ni neema ya Mungu inayofunuliwa katika msalaba wa Kristo. Kwa nini? Msalaba wa Kristo umefunua neema ya msalaba. Ni hii neema ya Mungu, lakini kwa kuwa inaitwa neema ya Mungu, lengo lake inalenga kumfunua Mungu katika moyo wa mtu ambaye ye mwenyewe kwa kawaida kabisa anajihukumu na kujiona hafai. Lakini hii neema ya Mungu ikija, inamwonyesha kwamba Mungu anampenda. Asichokipenda ni ubaya na mabaya. Haijalishi watu wanamsema kwamba hafai, kwamba hiki na hiki ndio kinamfanya awe si mtu mwenye kustahili. Neema ya Mungu inamfundisha na inamfunua Mungu ambaye anataka amuokoe kutoka ubaya na mabaya ili aweze kustahili mbele za Mungu. Ndio maana ukisoma katika Petro, katika kitabu cha Petro, Petro ya pili sura ya kwanza kianzia mstari wa pili nasema hivi: neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Neema Iongezwe, neema iongezwe kwenu, halafu na amani. No, neema na iwe kwenu na amani. Nini? Neema ya Mungu inaambatana na amani. Kwa nini? Mkisha kuwa na imani ya kumwamini Mungu katika Kristo Yesu, na muwe na amani. Kwa nini? Amani maana yake ni uhakika wa mema yajayo, ndivyo Biblia inavyosema. Na hapa nasema hivi, iongezwe katika kumjua Mungu, kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Kwa nini? Hii neema ya Mungu ikiwa juu ya mtu inamfundisha mtu huyu amjue Mungu na kitu gani kilichofanyika pale msalabani, kwamba neema hii inamfunulia kustahili kwa mtu ambaye anakubalika na Mungu, na kwamba hii neema ya Mungu inaweza kumtengeneza mtu, kumpa nafasi ya mtu kutengenezwa huko ndani ili aweze kuwa yule anayekubalika mbele za Mungu. Ndio maana ukisoma mstari wa 3 nasema hivi, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kwa washirika wa tabia za uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Hii neema Mungu ikifunuliwa kuingia ndani ya mtu, ghafla mtu huyu, hii neema inadai awe mnyenyekevu, anyenyekee. Inatengeneza moyo wa majuto, moyo wa toba juu ya mabaya, juu ya kurejea, ili ajue ni nafasi ipi ambayo anatakiwa awe nayo kwa Mungu, na anaahidiwa juu ya uzima na kwamba hakutakuwa na uharibifu kwake. Ghafla ndani yake anagundua kwamba alipokuwa hapakuwa sahihi, anahitajika kuwa mahali pengine. Oh, rabo shanda. Ndio maana kuna mwingine unaweza ukawa unamwona kwamba hastahili, hafai, lakini ndani yake neema ya Mungu iko juu yake, na ndani yake anapigana, anajitahidi kwa ile neema ya Mungu ili kutengeneza maisha yake yanyoke. Na wewe ukimwona katika ule ubaya unaendelea kumcheka na kumwona hafai, unajiona wewe unastahili. No, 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 ni neema ya Mungu. Hata kama unajiona uko msafi, ni neema ya Mungu tu. Kwa hiyo kitu gani kilichoko hapa? Neema ya Mungu kama imemfunua Mungu ikakuweka ndani yake, kazi yako ni kuomba kwamba neema ya Mungu ifunuliwe kwa watu wengine ambao naona wamezingirwa na mabaya. Kwa maana neema ya Mungu ni dawa ya mabaya, ni dawa ambayo inatibu ugonjwa unaowakamata watu na kuwavuta waenende kwa namna ya dunia hii na kuwavuta kwa namna ya tamaa ya dunia hii, tamaa zinazowatenga kati ya mtu na mwanadamu, tamaa zinazozaa dhambi na kadhalika, zinazozaa uasi na vitu vinavyofanana hivyo. Kwa hiyo neema ya Mungu, ndio maana neema ya Mungu iongezeke kwenu na amani. Kwa nini neema ya Mungu ikiongezeka na amani, ndio unakuta mtu alikuwa, sikia, neema ya Mungu ilivyofunuliwa kwa Paulo, ile neema ilivyomkuta pale njiani akiwa anaenda kulitesa kanisa. Ndio maana mtu yote anayekutesa, neema ya Mungu ikifunuliwa kwako, ghafla atageuka na kuwa msaada kwako.
Kama vile alivyokuwa Paulo, neema ya Mungu ilivyokuwa juu yake, ghafla akajikuta anatumia muda mwingi kuomba ili ajue Mungu anataka amuongoze katika njia ipi. Kwa nini? Ghafla alitolewa katika ubaya na kupelekwa katika mazuri mema ambao Mungu ndo aliyataka. Bwana Yesu asifiwe. Wow, Mungu ni mwema, naam, fadhili zake ni za milele. Na ndio maana ukisoma pia katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 5, Biblia inasema hivi, nasoma kile kipengele cha mwisho, inasema hivi kwamba, inasema hivi, naam, ninyi nanyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Kwa utagundua hii neema pia ina kitu inachotaka ndani, inataka mtu anayenyenyekea, anayeshuka. Kwa nini? Neema iko kwa mtu ambaye anahitaji msaada wa kutoka alipokwama, ambapo anagundua anahitaji msaada wa kwenda ng'ambo ya pili. Neema ya Mungu ikiachiliwa kwako, ndani yako inafunua macho yako uone ni kipi ni sawa na kipi si sawa. Kwa nini? Kwa sababu hii neema ya Mungu ndani yake haina uchoyo, ina mgawanyo, ina msaada ndani. Neema ya Mungu inatengeneza watu mbegu. Kwa nini? Ina hii neema ya Mungu, ndio maana neema ya Mungu ikiwa juu yako, ndo unaweza ukawa tayari kufanya kazi yoyote anayotaka Mungu, hata kama haina faida ya kukugusa wewe moja kwa moja. Inagusa ufalme, kwa sababu neema ya Mungu inamhamisha mtu kutoka ufalme wa giza na kumwingiza katika ufalme wa Mungu, ahudumu kama mtendakazi pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Neema ya Mungu ilifunuliwa pale msalabani. Kazi ya msalaba ya Kristo ilikuwa ni kwa ajili ya kutengeneza watu ambao wako tayari kusimama katika mapenzi ya Mungu. Na neema ya Mungu inatengeneza. Ndio maana Biblia inasema hivi, msiipokee neema ya Mungu bure. Na ukiona neema ya Mungu iko juu yako, manake inakuhitaji uweze kusimama kwenye nafasi yako kwa ajili ya kusimamia kusudi la Mungu.